Je, kuna maeneo salama Gaza? Jeshi la Israel IDF limewaambia raia wahamie kusini mwa Gaza kwa usalama wao. Lakini tumethibitisha kwamba kuna mashambulizi yaliyotekelezwa karibu na maeneo ambayo raia waliambiwa wahamie. Baadhi ya onyo katika mitandao ya kijamii huwa kama hivi. Kuna ramani kama hii na alama zinazoelekeza raia kuhamia eneo fulani ambalo ni pana. Shambulio la kwanza la aina hii lilitekelezwa katikati mwa Khan Yunis mnamo tarehe 20 Oktoba kama inavyoonekana kwenye video hii. Unaweza kuthibitisha eneo hilo kupitia mnara wa msikiti wa Grand mjini Khan Yunis. Siku mbili kabla, mnamo Oktoba tarehe 8, jeshi la Israel lilitoa onyo hili kupitia mtandao wa X. Raia waliokuwa wanaishi kilomita chache kusini mashariki mwa Khan Yunis waliambiwa waelekee katikati mwa mji huo. Mnamo tarehe 19 kulikuwa na shambulio lingine Khan Yunis katika mtaa wa Gamal Abdel Nasser. Unaweza ukaona muundo wa majengo katika video hii na kuyafananisha na picha hizi zingine ili kuthibitisha eneo lenyewe. Siku tatu kabla ya hilo, IDF iliwaonya raia wa mji wa Gaza kuhamia kusini kuelekea Khan Yunis. Kuna uwezekano kwamba kulikuwa na maelekezo mengine yaliyotolewa, lakini hatukupata ushahidi wa hilo kutokea. IDF inasema kuwa huwa inazungumza na raia wa Gaza kupitia makaratasi yanayorushwa kutoka angani, matangazo ya Kiarabu katika mitandao ya kijamii na mashirika ya kiraia na kimataifa. Tulinakili maeneo na tarehe za mashambulizi na kuiuliza IDF kama ilikuwa imeyatekeleza na kama onyo lilikuwa limetolewa kabla. IDF inasema haiwezi kutoa taarifa zaidi kuhusu maeneo halisi. Inasema kwamba iliwaambia raia kuhamia kusini kwa usalama wao na kwamba itaendelea kulenga na kushambulia maeneo yenye magaidi kote Gaza. Iliongeza kuwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, IDF inachukua tahadhari kuzuia kushambulia raia. Hatua hizi zinahusisha kutoa onyo mapema kabla ya mashambulizi wakati inawezekana kufanya hivyo.